Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, ni kusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninao kila sababu tena kwa ajili ya sana wakati kama huu tena niliopata kuja mbele zako. Ninamshukuru Mungu kwa wewe mtu wa Mungu. Leo ninakuja na malalamiko na ajenda hii juu ya baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile. Labda niwatangazie tu kwa msiojua, Mbarikiwa Mwakipesile mchungaji wa Mbeya ambaye sasa anakabiliwa na kesi nyingine ambayo hukumu yake itakuwa ni tarehe 30 ya mwezi huu. Kesi inayomkabili Mbarikiwa ni ile taarifa aliyoisambaza juu ya kuuawa kwa mtoto wake na kumtaja mhusika aliyehusika na mauaji ya mtoto wake. Pale pale polisi ilimfungulia mashtaka tena kwamba amesambaza taarifa za uongo mtandaoni. Lakini ni kwa nini nimekuja kuwasema haya yote? Kwa sababu tujaribu kuangalia mambo vile yalivyo katika ulimwengu huu tulionao sasa. Haki inazidi kunyong'onyeshwa na kuzimwa kwa wenye vyeo na wenye... Ukizingatia Mbarikiwa ndiye aliyelalamika na ndiye aliyelia juu ya habari ya kuuawa kwa mtoto wake na kumtaja muhusika aliyehusika na kifo cha mtoto wake. Lakini ajabu ni kwamba mlalamikaji, mfiwa, aliyefikwa na shida ndiye aliyefunguliwa tena kesi ya kwamba amesambaza taarifa za uongo mitandaoni. Lakini mhusika aliyetajwa kuhusika na uuaji au mauaji ya mtoto anaendelea na kazi na anaendelea na mambo yake, na mpaka hivi leo tayari kashahamishwa, kapewa ubalozi nje ya nchi. Ila aliyefikwa na shida anaendelea kuteseka, anaendelea kuswekwa rumande pamoja na kuondolewa kwa mtoto wake, bado yeye ndo amezidi kukaa kwenye shida zaidi. Hii ni ishara ya kwamba ukiwa kwenye nafasi fulani, ukiwa kwenye mamlaka fulani, wewe ni untouchable. Una uwezo wa kufanya lolote na uchukuliwe hatua yoyote, na hakuna chochote kitakachosimama cha kwako, ili madam tu wewe upo kwenye nafasi fulani. Kwa sababu Mbarikiwa ndiye aliyelia na ndiye aliyelalamika kwamba amefiwa na mtoto wake na mtu fulani ndio kahusika na mauaji ya mtoto wake, lakini hakuna chombo cha polisi ambacho kimemfuata huyo mtu kumwita athibitishe mbele ya Mbarikiwa kwamba mimi sijahusika na mauaji ya mtoto wako. Ila zaidi Mbarikiwa ndo aliyekamatiwa na jeshi la polisi na kumsumbua mahakamani kwamba amesambaza taarifa za uongo, lakini mhusika hajakataa kwamba ni uongo, ila iko mamlaka iliyomkamata Mbarikiwa kwamba amesambaza taarifa za uongo. Na hivi leo tunasubiria tarehe 30 kwenda kusikiliza hukumu ya Mbarikiwa Mwakipesile. Watu wa Mungu, tunasema haya si kwamba tunataka kuchokonoa mambo fulani, hapana, tunaongea kwa uchungu kwa sababu jinsi haki inavyonyong'onyeshwa hivi leo hii ni kwa Mbarikiwa, leo hii ni kwetu, lakini hii hali inaweza ikamtokea na kumfika mtu yoyote yule. Kwa nini? Kwa sababu hawa wanaoweza kuua au kuondoa uhai wa mtu leo hii wanaweza kuondoa hata uhai wako wewe, haijalishi uko karibu nao kwa kiwango gani, ili madamu tu unaishi, wewe jua tu hata wewe waweza kukufikia. Lakini niseme na mamlaka na uongozi wa taifa la Tanzania, Mbarikiwa ni mtego wa Mungu duniani kwa sehemu kubwa. Naweza nikasema ni mtego wa Mungu duniani. Huyu mtu pamoja na kusumbuliwa kote, kama kweli ingekuwa anatafuta chochote kile au anatafuta umaarufu wowote ule, kwa yanayoendelea itakiwa astopishe kwanza mpango wa kuutafuta umaarufu. Angebadilisha hata namna na staili zake za kuhubiri, angeweza kutafuta namna za kuwapamba pamba watu ili azidi kuwa salama. Ni mhubiri gani kwa hatari hizi zinazomkabili Mbarikiwa aweze kuendelea na msimamo ule ule Aweze kuendelea na uhubiri ule ule, aweze kuendelea na mtazamo ule ule bila kuyumbishwa, bila kuachia, bila kuhofia maisha yake. Bila shaka tulipaswa tukae chini na kujitafakari sana, wenye mamlaka na wahusika na watu wote mnaohusika kumuumiza mtu huyu Mbarikiwa Mwakipesile. Baba yangu anapita kwenye wakati mgumu kweli na anasukwasukwa kweli, lakini hakuna aliye tayari kuyatazama mateso yake, aliye tayari kutazama msiba wake, aliye tayari kuona uchungu wa moyo wake. Zaidi ameendelea kusumbuliwa, ameendelea kuteswa, ameendelea kuburuzwa mahakamani. Viongozi mpo na mmenyamaza, hakuna anayeligusia hilo, hakuna anayeweza kuongea, kiongozi wa juu akatamka juu ya hilo. Wote mmenyamaza. Sijui kuna nini nyuma ya hayo yote, lakini niwaombe ndugu zangu, iwe ni kwa nafasi yoyote, iwe ni kwa cheo chochote, umo duniani tunapita. Tumekuja mara moja tu na tutaondoka mara moja. Haijalishi ni kwa nafasi yoyote tunayoipigania, haijalishi ni ulaji wowote tunaoutetea, tunaoupigania, hakuna raha ya milele ukadumu na ulaji huo. Hata sisi tunaongea tunajua mna nafasi kubwa ya kuondoa maisha yetu, ya kutunyamazisha, ya kutuminya, lakini hii haina maana kwamba nyinyi mtakuwa mpo salama. Bado mko hatarini na nyinyi pia. Hiki mnachokifanya kwa baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile kitawarudia nyinyi na watoto wenu. Yaani chochote mnachokifanya, udhalimu wowote unaoufanya, jua tu utakurudia, iwe ni kwa namna yoyote, iwe unajua ama haujui. Chochote ulichokuwa unakifanya, iwe ni kwa kutafuta nafasi yoyote ambao unaamini kwamba ukifanya hivyo utakumbukwa au utakuwa salama sana kwenye nafasi yoyote ulio nayo, mimi nakwambia kweli, nafasi utaipata, kweli fedha utapata, kweli mali utaipata, lakini mali hiyo itakuwa ikichochea machungu na mateso ya maisha yako wewe na uzao wako. Hautokaa salama kwa dhuluma yoyote, kwa namna yoyote. Lakini nataka niwaambie tena kwamba Mbarikiwa hana hatia, Mbarikiwa sio mhalifu. Ikiwa kama mwanadamu kuamua kujipambanua, kusimama na haki, kupelekee mateso ya namna hii, mimi niwaambie ukweli kwamba mtajaribu, lakini hamtoweza kuizima haki. Haki lazima tu itokeze duniani, lazima tu isimame. Ni kweli tumeandikiwa kufa, tumeandikiwa kuteswa, tumeandikiwa kuuawa kwa namna yoyote ile, lakini hamto uzima ukweli. Kwa nini? Kwa sababu ukweli ni uhalisia wa kusudi la Mungu mwenyewe. Ni kweli baba yangu mtaendelea kumbuluza na kumtesa kwa kila hali, kwa kila namna, lakini nataka niwaambie, ni kweli Mbarikiwa aweza kuondoka katika ulimwengu huu, lakini nakwambia yeyote unayehusika ambaye una masilahi yoyote unaotarajia kuyapata baada ya kuondoa uhai wa mtu huyu, mimi nakwambia yatakurudia. Hutokuwa na furaha kwenye maisha yako yote, hutokaa ukafurahi na utaomba kufa, na hautokufa kiwepesi. Lazima utashuhudia uchungu wa kile ulichokifanya, kwa sababu nakwambia ukweli, hakuna dhuluma kwa mtu wa haki ambao itakuacha ukiwa salama. Hakuna mateso unayotesa mtu wa haki yakakuacha wewe ukawa salama. Ni kweli utafanikiwa sana kwa wakati huu, wako watakao kupongeza kwamba kweli umemuweza, kweli umempatia pale, umefanya vyema sana. Kweli wako watakaoinuka kukusapoti, lakini nakwambia utakuwa na muda mwingi wa kulia, kwa sababu pamoja na nafasi utakaokuwa umeipata, pamoja na cheo, pamoja na mali Utakazokuwa umezipata bado hutaona raha kwenye ile mali. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, utu wa mtu ni zaidi wa chochote kile utakacho kipata, chochote kile unachotazamia kukipata, chochote kile utakachopewa na mtu yoyote yule, iwe ni cheo, iwe ni fedha, iwe ni mali yoyote ile. Utu wa mtu umezidi vyote hivyo. Mimi nataka nikwambie ndugu yangu, usijidanganye kwa namna yoyote, kwa hali yoyote, kwamba utaula baada tu ya kufanikisha mpango huu dhalimu. Bado hutofanikisha. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi wote mliosikiliza. Kwa msiojua ni kwamba tarehe 30 ya mwezi huu ni hukumu ya baba yangu mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Kama nilivyoelezea kwenye hii clip, kwenye hii video kwamba kwa kesi au kwa kosa ya kusambaza taarifa za uongo mtandaoni. Kwa mnaojua ni taarifa, msiojua kwamba ni taarifa gani, ni zile alizoelezea kwamba mkuu wa usalama wa taifa kuua mtoto wangu. Ametoa maelezo mengi, lakini bado hiyo ndio inampelekea kwenda tena kuhukumiwa Mbarikiwa. Kwenda kuhukumiwa tena Mbarikiwa. Tulitoka kwa Bwana, tutarudi kwa Bwana. Ikiwa kama njia imepita hapo, tutapita. Tutapita. Mungu mhukumu wa haki, yeye ajua ni namna gani atakavyoamua juu ya hatima za maisha yetu. Amen.